Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION Wema Isaac Sepetu ameshindwa kabisa kujizuia kwenye picha ambayo imejitokeza, picha ambayo ameweza kuishare Nandy kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, na Wema imembidi tu aweze kwenda kwenye akaunti ya Nandy na kuamua kuachia ujumbe ambao inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo alikuwa anajiuliza, Nandy mdogo wangu ndio umeamua kumbeba kiba wangu. Yeah, noma sana. So kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ule ambao amekuwa akiutumia Nandy the African Princess aka the only queen of Billionaires, unaambiwa ameweza pia kuchanganya watu ambao wameweza pia kupita kwenye hii picha ambayo ameweza kushare na sisi kwenye akaunti yake hii mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Nandy alichokifanya ni kwamba ameweza kuposti picha ambayo unaweza kuwa unaitazama, picha ambayo inamuonesha akiwa amemshikilia mtu wetu Alikiba, na mara baada ya kuweza kuiposti hiyo picha, kisha akawa ameandika ujumbe ambao ndio ujumbe ambao umemfanya pia Wema kuweza kuja hapa na kuamua kuachia comment pia kwa kile ambacho Wema alikuwa amekutana nacho. Kwanza picha inamuonesha Alikiba akiwa amesimama wima anatazama mbele, na pembezoni akawa amewekwa maua maua kama sehemu ya upendo ama mapenzi, na kisha Nandy akaja kwa nyuma ya Alikiba akamkumbatia na akaamua pia kujilaza mgongoni kama ambavyo mwana HAS_BILLION pia unaweza ukawa unaona. Mara baada ya Nandy kuweza kufanya hiki ambacho mwana HAS_BILLION unaweza ukawa unakiona, kisha Nandy aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: yaani nikikutazama ninaiona dunia ni ya kwangu peke yangu tu. Akaweka emoji ya kopa, emoji ya mapenzi, na kisha akawa amesisitiza watu ya kwamba yaani mimi nikikutazama ninaiona dunia ni ya kwangu peke yangu tu, love. Akaweka emoji ya kopa, emoji ya kopa jekundu kama ishara ya mapenzi ama ishara ya upendo kwa Alikiba. Na mara baada ya Nandy kuweza kuandika hivyo kwa kile ambacho alikuwa amekiandika, nami pia nikaipokea nafasi ya kuweza kuliona hili, ikanibidi pia niweze kurishare na wana HAS_BILLION ambao wameipata nafasi ya kuweza kuona kile ambacho kilikuwa kimejitokeza. Mara baada ya kuweza kuachia hivyo bwana, ndo Wema Sepetu naye akawa ameiona hii. Wema Sepetu akashindwa kuvumilia na kuamua pia kuandika ujumbe kutokana na kile ambacho alikuwa amekiona. Kwa upande wa Wema, yeye aliandika ujumbe ambao mwana HAS_BILLION ulikuwa unasomeka hivi: jamani, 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 if you were a couple, just saying. Yani Wema alishindwa kujizuia akasema, da jamani, yani kama mngekuwa ni couple, da, hakika mimi ninaongea tu, lakini kama mngekuwa couple huenda ingenoga na ingeweza kuwa njema zaidi. Kwa hiyo mwana HAS_BILLION, unaweza kaona baadhi ya message na jumbe kadhaa ambazo ameweza kushare na sisi Wema akiwa anahitaji kama kumtakia pia hali njema zaidi. Lakini pia kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao nimecheka mara baada ya kuweza kuiona hii comment hapa. Ni kile ambacho Wema alikifanya kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwanza ameposti sehemu ya video ambayo inamuonesha Alikiba pamoja na Nandy wakiwa wamekaa kimahabati, na kisha akasema sauti sasa, da, I say, ila mimi natamani yani pembeni jamani, huyu kaka ana sauti jamani, da. Alafu ukakutana na Misi Kinanda pembeni. Haya, sema ka video kame perish. Sielewi hapo kwenye kuperish nimemaanisha nini, ila ndo hivyo hivyo, yani ka video kame perish. Sijui kama harusi hajatoka kajasho kembamba, yani sijui kama bwana harusi hajatoka kajasho kembamba. Sasa maswali pia yalikuwa ni mengi ambayo Wema Isaac Sepetu alikuwa amewaachia wana HAS_BILLION kuhusiana na bwana harusi kwanza ni nani, tujiulizane na tuweze kufahamu hilo.
Wema Isaac Sepetu alikuwa anamaanisha nini kwa kusema bwana harusi hajatoka kajasho kembamba? Alikuwa anamaanisha nini? Ni moja kati ya maswali pia ambayo kila mwana HAS_BILLION anaweza kusimama na kuweza kujiuliza. Wema alikuwa amemlenga nani? Bwana harusi alikuwa ni Alikiba, kwa sababu pia Alikiba amefunga ndoa na mrembo wetu Amina, na tunatambua fika ya kwamba Alikiba amefunga ndoa na mrembo wetu Amina. Lakini pia tunatambua fika ya kwamba Billnass Birinenga ni moja kati ya watu ambao tunaweza tukawaita mabwana harusi kwa namna moja ama nyingine, ambao tunategemea kuwaona hapo baadaye. Ikiwa sasa hivi Billnass ameshamvisha pete ya uchumba Nandy, lakini pia ni moja kati ya pete, anaweza kusema pete za uchumba zenye mambo mengi ndani yake, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba Billnass kuna possibility pia asije kumuoa Nandy kwa sababu kuna vikwazo kadhaa ambavyo viko ndani yake. Lakini pia kuna baadhi ya maneno ambayo amekuwa akijitokeza kwa social media platforms ambayo tumeshayaona amejitokeza mara kadhaa. Ni moja kati ya vitu ambavyo tumekuwa tukivipokea. So mwana HAS_BILLION, mimi kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha kwamba pia nakuwa nakusogezea moments kama hizo, na siwezi kusahau pia, yani siwezi kusahau kabisa juu ya vitu ambavyo pia tumeviona kwa upande wa Alikiba kwenye ile video. Alikiba amekuwa ni sehemu ya watu ambao wamekuwa wakionyesha uwezo wa hali ya juu pale ambapo anakuwa amepatiwa nafasi ya kuweza kuonyesha uwezo wake, lakini pia kama ambavyo tumeweza kupata nafasi ya kuweza kuona namna ambavyo ameweza kushare na sisi baadhi ya moment ambazo alikuwa nazo kwa kipindi kile. So mwana HAS_BILLION, na uhakika fika 100% umekuwa ni sehemu ya watu ambao wamejumuika na mimi pia, lakini pia umekuwa ni sehemu ya watu ambao wameona baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kujitokeza. Mimi kazi yangu ni kwambie tu itakuwa ni kuhakikisha kwamba nakusogezea update ambazo zinakuwa zinaendelea kujitokeza mara baada ya Wema Isaac Sepetu kama hivi kuweza kushare na sisi namna ambavyo ameweza kuguswa na picha ambayo Alikiba ameishare, I mean Nandy ameishare na Alikiba pia ameshare kwa njia ya video kwenye akaunti ya kwake Nandy ya Instagram, lakini pia kwenye akaunti ya kwake Alikiba ya Instagram. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha pia nakusogezea kila update ambayo itakuwa inaendelea kujitokeza masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Lakini pia kwa upande wako ningetamani kuyasikia maoni yako. Umeona vipi hii video ambayo Nandy na Alikiba wameifanya? Video ya Nibakishie na video ambayo tayari imeshatoka kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa YouTube, akaunti ya The African Princess aka Nandy. Niambie kwa njia ya comment, nami kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki, na nitaendelea pia kukusogezea his update ili kuhakikisha kwamba unaendelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION. Endelea kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki ili uendelee kuwa sehemu ya wana HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.